Ni kaskazini magharibi mwa Tanzania. Hapa ni katika viunga vya jiji la Mwanza, kutoka mwambao wa Ziwa Victoria. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia mradi wa uboreshaji wa usalama wa umiliki wa ardhi LTIP. Mradi unaolenga kuongeza usalama wa umiliki wa ardhi ili kuongeza usajili wa umiliki wa ardhi kwa wanawake na wanaume nchini. Mafunzo mara hii yanagonga hodi katika viunga vya jiji hili. Awali akifungua mafunzo kwa wataalamu wa ardhi na wanaosimamia mradi wa LTIP katika halmashauri mbalimbali nchini kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda, mkuu wa wilaya Nyamagana Bibi Amina Makilagi amesema mahitaji ya ardhi yanahitajika sasa kuliko wakati wowote ili kujenga nyumba za watu kuishi, shughuli za kiuchumi, kijamii na uwekezaji kwa tija kwa kuwa na mipango ya ardhi yenye uhalisia.
Wafanyakazi wa ardhi mko wengi kabisa katika nchi hii. Tuko halmashauri zaidi ya 80 na lakini nyinyi peke yenu halmashauri zaidi ya 67, mwajiri wenu na mnaofanya nao kazi kule wameamua kuwaruhusu ili nyinyi wachache kwa niaba ya wengine muweze kupata uelewa pamoja katika mradi huu tunaokwenda kutekeleza. Hivyo kwa muda mtakaokuwa hapa, kwa muda mtakaoshiriki mafunzo katika siku hizi 4 ambazo zimetajwa, na mkizingatiwa nyinyi ndio wawakilishi wa wengine, na mkizingatia lengo la mafunzo haya ni kuleta tija, ninaomba niwatake na kuwashauri, onyesheni moyo wa uzalendo, onyesheni utulivu, onyesheni ushiriki wenu, onyesheni kwamba mwajiri wenu hakukosea, onyesheni kwamba tunahitaji kufikia na kupata matokeo ili mradi huu utakapokamilika uweze kuleta matokeo chanya katika jamii.
Katika hatua nyingine, Bi Makilagi amesema kuwa serikali imelenga kuongeza usalama wa umiliki wa ardhi nchini kwa wanawake na wanaume kwa kuongeza usajili na umiliki wa ardhi na kuimarisha usalama wa umiliki wa ardhi kwa kutoa hati miliki za kimila 500,000, leseni za makazi milioni 1 na hati miliki milioni 1 katika halmashauri 67 nchini.
Naomba niseme kwamba nyinyi mliopata fursa hii ya kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa mradi huu na sasa kushiriki mafunzo haya, naomba niwaelekeze na niwashauri kutumia fursa hii mliopata vizuri kabisa, tena kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu, kwa manufaa ya taifa letu na kwa kutanguliza uzalendo mbele.
Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 346 sawa na dola za Kimarekani milioni 150. Unatekelezwa kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2022 2023 hadi 2026 2027 katika halmashauri 67 nchini. Akitoa taarifa za mradi huo, mkurugenzi wa maendeleo ya makazi Bwana George Pangawe amesema mwaka 2022 serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliingia mkataba na Benki ya Dunia kwa ajili ya kutekeleza mradi huu.
Malengo makuu ya mradi huo yako manne, lakini yatakayohusika zaidi katika mafunzo haya ni mawili, ambapo la kwanza ni kuimarisha usimamizi na utawala wa ardhi, na la pili ni kuimarisha, tukimaanisha tunaposema usalama wa miliki za ardhi tunamaanisha kwamba ardhi ambayo itahusika kwenye mradi huu sasa itatumiwa, itasimamiwa na kumilikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Na kwa hiyo tunatarajia kupitia mradi huu, manake sasa hata migogoro mbalimbali ya ardhi na migogoro ya matumizi ya ardhi itatatuliwa. Changamoto hiyo tunatarajia itatuliwe kupitia mradi huu. Ndio maana ya neno kuimarisha usalama wa miliki za ardhi.
Kwa kuzingatia Tanzania ina rasilimali za mifugo, wanyamapori, misitu, vyanzo vya maji na vivutio vingi vya utalii zinazoathiriwa na ongezeko la idadi ya watu ambalo linaenda sambamba na ongezeko la mahitaji ya ardhi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Na baadhi ya washiriki wa semina hii wakawa na haya ya kusema.
Kwa ufupi, kama ambavyo ni lengo la mradi kuboresha usalama wa milki za ardhi, na wananchi wa maeneo yale wamepata fursa ya kupangiwa maeneo yao, yamepangwa vizuri, wamepimiwa maeneo yao, wameongezewa thamani ya ardhi walizokuwa wanazimiliki zamani. Walikuwa wanamiliki kienyeji, wanajenga kienyeji, lakini sasa hivi ardhi zao zimeongezeka thamani, wanajenga kwa kufuata utaratibu kwa kadri walivyopangwa. Lakini kulikuwa na migogoro pia ya mipaka ya vijiji, ya mashamba. Kupitia mradi huu ile migogoro ya mipaka Imetatuliwa kwa kiasi kikubwa na imetusaidia pia, wameweza kubainisha maeneo yao ambayo wapi patakuwa sehemu ya malisho, wapi patakuwa sehemu ya kufugia. Kama mnakumbuka huko mwanzoni ilikuwa ni shida kidogo, kila siku inakuwepo migogoro ya wafugaji na wanaolima, lakini kwa kiasi kikubwa huu mradi umetusaidia.
Kimsingi mradi umesaidia maeneo mengi, hususan kwa wilaya ya Songwe ambako nafanyia kazi. Tulikuwa tuna migogoro mingi ambayo mingine ilikuwa inahusisha mipaka ya vijiji na vijiji, lakini mingine inahusisha mipaka wilaya na wilaya, na kubwa zaidi ni migogoro ya mkoa na mkoa, ambapo kulikuwa na changamoto kubwa kwenye mpaka wa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Takriban vijiji 6 vya wilaya ya Songwe vilikuwa vinaathirika na hiyo mgogoro. Kwa wakati wa utekelezaji wa mradi tulilazimika kupambana na huo mgogoro kwa maana ya kushirikisha viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa kuchaguliwa kwa maana ya viongozi wengine wa vijiji, wengine madiwani, waheshimiwa madiwani pia tulishirikiana nao kupitia mradi huu kuhakikisha tunatatua ule mgogoro ambao ulikuwa unahusisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, na hatimaye tulifanikiwa. Kwa hiyo kimsingi mradi umesaidia maeneo mengi na kwetu sisi ni wanufaika wakubwa kupitia mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi.